Disemba tarehe 12, wakati ambapo alifungua rasmi uwanja huu wa Bukhungu, Estadio de Bukhungu, ndani ya kaunti ya Kakamega. Gavana wa kwanza wa kaunti hii Wycliffe Ambetsa Oparanya, ilikuwa ni mwaka 2017 wakati ule akianza tena kufanya ukarabati wa hapa na pale, uwanja ambao umekuwa ukikarabatiwa na ukarabati wake ingawaje umekawia kawia, lakini umekuwa ukiandaa mashindano makubwa kabisa, na mwisho kabisa umetoka kuandaa mashindano baina ya shule za upili ya muhula wa pili kabla ya timu kuondoka kutoka hapa Kenya, timu kadhaa kwenda katika mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yanafanyika kule Huye nchini Rwanda, nyumbani mwa Paul Kagame. Na kiukweli, asalamu alaikum popote pale ulipo, ni Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapo uwanja Bukhungu, Estadio de Bukhungu, mahali ambapo inafanyika fainali ya kanda ya magharibi, ikiwa ni mashindano ya Safaricom Chapa Dimba ambayo kiukweli ndio mwanzo tu yanafanyika kuanzia rasmi hapo kesho siku ya Jumamosi, yadumu hadi siku ya Jumapili, siku ambayo kiukweli washindi watakuwa wanabainika rasmi. Timu 8 ziko ndani ya hatua muhimu, ikiwa ni hatua ya kutoka nusu fainali na kwenda hadi fainali ya siku ya Jumapili. Na haraka upesi nataka nimlete ndani moja kati ya wahusika wakuu wa Safaricom ambao kiukweli ndio wanafanikisha mashindano haya, ikiwa ni makala ya 4 ambayo yalikwisha kurejelewa kuanzia tarehe ikiwa ni 3 mwezi wa Juni na yatakamilika rasmi ikiwa ni Januari tarehe 14 mwaka 2024. Mashindano haya yalichukua mapumziko yakiwa ni ya miaka mitatu na ndio mwanzo tu yamerejea tangia kuasisiwa kwake kwa mara ya kwanza akifanyika mwaka 2017. Na haraka upesi niseme na mhusika mkuu hapa mwanzo, jina lako unaitwa nani?
Jina naitwa John Mafabi na mimi ndio naitwa Regional Marketing wa E region.
John, angalia mashindano ndio mwanzo ameingia katika hatua muhimu. Mwanzo amekuwaje tangia kwanza tarehe 3 Juni?
Tumeweza kupata kuona mashindano, kuna ile inaitwa talent kwa vijana wetu na wasichana, na mchezo imekuwa shwari kabisa. Tumeweza kuona vijana wanaweza kucheza mpira na hii kiwango ambayo anacheza mpira, hata sisi tumestuka, tumeona kwamba ni wanaweza kucheza mpira kwa kiwango ya juu sana, na tunafurahia sana.
Sasa weekend hii tutarajie nini?
Leo hata vile tuko hapa Bukhungu Stadium in Kakamega, the home of football, tunafanya maandalizi ya mwisho ambapo kwa maana kesho ndio tuko na ile semifinals inafanyika kesho siku ya Jumamosi, alafu finals itafanyika siku ya Jumapili on Sunday. Na tukianza hiyo kesho itakuwa timu 8 zina compete kwa hiyo semifinals, alafu pia on Sunday itakuwa tutaanza na media team tukicheza na versus Safaricom team. Safaricom team sisi ndio tutacheza, na mimi naona ni Safaricom team tutashinda hiyo media team. Na sasa tutacheza pia finals ya wasichana na finals ya wavulana. Vijana tunaona kesho na Sunday itakuwa hapa Bukhungu Stadium itakuwa imejaa. Tunaambia all our fans, tafadhali please come and enjoy the football, witness the greatest football in Kenya when it comes to the youth in Bukhungu Stadium tomorrow and Sunday.
Nini hasa tofauti katika haya makala ya nne, angalia baada ya mapumziko ya miaka mitatu?
Kweli so ukiangalia kama kesho mshindi wa hii finali atakuwa anashinda 250,000 shillings, both kwa wasichana na vijana, na pia runners up atapata na 150,000 shillings. Na tunataka kuelekeza opportunity kwa maana kutakuwa na scouts wanakuja kuangalia vile vijana wanacheza, wanataka kuweka kwa timu zao za local teams, na pia opportunities zile zitaonekana pia huko majuu, kwa maana mshindi tunaweza kwenda kuwapeleka Spain for games.
Na kutoka hapa magharibi sasa tunakwenda wapi tena?
Kutoka hapa tutaenda Kisumu. Kisumu is the next stop, ambapo tutafanya end of September going to October. Kisumu tuna the next stop, alafu kutoka hapo tutaenda Kitale na tutaendelea na Meru na hiyo na hizo na alafu Nairobi baadaye.
Sasa angalia hapa, mnasaidia katika kugundua na kukuza talanta, hasa bado nia ni ile ile tu.
Yes, tuna nurture talent na hapo ndo tunataka kufanya. Tumeona vijana wetu wako na talent kubwa sana, kubwa sana, na tukiwacha tu hivyo vijana, unajua kuna always something else watafanya. So tunajaribu sana tuweze kunurture hiyo talent na tuweze kuwapatia opportunities na pia waweze kujisaidia wenyewe Kwa hii mpira na ndio kwa maana tunataka kuendelea hii kila mwaka.
Mbona mliamua ni soka?
Soka, football. Football, ukiangalia hata ukienda Google is the most popular sport in the world. Na hata hapa Kenya ni football. Football, kila mtu anapenda football. Hata kama wasichana wetu na wamama pia wanapenda football, hata kama wanaona ama waoni. Unajua kama unacheza mpira, aidha unacheza mpira ama unajua mtu anacheza mpira ama unajua timu ya mpira. So football kwa vijana wetu hata ukiangalia ni mchezo ambayo umependwa sana, na sisi tungependa kuendelea kuendeleza tu na hiyo mchezo ya football, kwa maana hiyo ni the most popular sport in Kenya.
Wewe binafsi shabiki wa timu gani hapa Kenya kwanza
Hapa Kenya mimi ni mtu wa Ingwe. Ingwe ndio timu yangu. Nikifuatiliwa na Homeboys. Yes, hapa Kenya Ingwe ndio timu yangu.
na kule ng'ambo?
Kule ng'ambo ni timu kubwa, Manchester United.
Mani, unaona mnasuasua kweli, tena ndio mwanzo tu wa msimu.
Tuanza hivyo, sisi huanza hivyo, lakini naona this time tunachukua hiyo kikombe. Yeah, kweli kabisa.
Kila laheri. Kesho mashabiki watarajie nini hasa wakuja kwa wingi ndani ya Bukhungu?
Tunaanza saa 2 asubuhi. Tafadhali mashabiki tunawaeleza, tafadhali kujeni kwa wingi, kujeni kwa wingi. Tumefanya maandalizi yote, kujeni, mtaweza kujionea mpira ya hali ya juu kabisa, na pia sisi tutakuwa na setup yetu ile tunaweza kuonyesha mashabiki wetu juu ya products zetu za Safaricom, lakini sana sana tunataka mashabiki wakuja kujionea mpira na waweze kuenjoy mpira.
Kila laheri kabisa.
Asante sana.
Huyo ni Johnny ambaye ni mmoja kati ya wawakilishi wakubwa wa kampuni ya mawasiliano hapa Kenya, Safaricom, ambayo inaandaa haya makala ya nne ya dimba lake ambalo kiukweli limebatizwa jina la Safaricom Chapa Dimba, na awali ilikuwa inafahamika kama Safaricom, yani Chapa Dimba na Safaricom. Mara hii ni Safaricom Chapa Dimba, na nataka ni kuonesha mandhari ya uwanja wa Bukhungu, uwanja ambao kiukweli umekuwa kwenye ukarabati wa hali ya juu, na angalia, ndio mwanzo tu umetoka kuandaa yale mashindano makubwa kabisa baina ya shule za upili, na mashabiki walikuwa wanajaa hadi pomoni kufuatilia ngarambe za skuli, ikiwa ni muhula huo wa pili ambao kiukweli ndio mashindano yake yalikwisha kutamatika, wakakwenda kule maeneo ya Rwanda, na mojawapo ya timu ambayo ingekuwa labda iko katika haya mashindano awamu ya nusu fainali ni Madira ambayo kwa sasa iko Huye nchini Rwanda kushiriki mashindano baina ya shule za upili. Angalia, ukiangalia ni ukarabati tu ambao umekwamakwama hapa na pale, uwanja ambao labda ungekuwa ukarabati wake umekamilika, labda wenyeji hapa ambao ni Kakamega Homeboyz wakiwa na dunda nyumbani wangepiga mechi yao ya wikendi iliyopita hapa dhidi ya Al Hilal Benghazi kutoka Libya, na naarifiwa kwamba ndo mwanzo tu wanaelekea katika maeneo ya Libya kushiriki mechi ya marudiano dhidi ya Al Hilal Benghazi, mechi ambayo ni ya mkondo wa kwanza ya kuwania kuingia katika hatua ya makundi ya dimba la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Waliishinda Tusker FC 1-0 katika fainali iliyosakatwa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ndo wakawa ndo mabingwa kombe la Mozzart Bet, kombe la shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF. Mandhari hayo ya uwanja Bukhungu, majira yakiwa ni ya jua la utosini, ikiwa kwamba sasa ndo limewaka kwelikweli hapa maeneo ya magharibi, wakati ambapo gavana wa sasa ndo anajiandaandaa labda siku moja akamilishe ukarabati huu akiwa anafahamika kama Fernandes. Ndo anajiandaa kuchukua kuendelezwa shughuli hilo achiwa hapa na gavana aliyeondoka Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ukiangalia mabango ya hapa na pale yako kwenye uwanja huu ya shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, ya Safaricom Chapa Dimba, hili lenyewe likiwa tangulizwa na jina Safaricom Chapa Dimba. Makala yakiwa ni ya nne baada ya kufanyika makala awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Awali ya yote yanafanyika rasmi ikiwa ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, fainali kubwa kabisa ya ukanda wa magharibi mwa Kenya, na hapa ndiko anatokea Alan Wetende Wanga. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa kabisa tena mihimili mikubwa ya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Ukiona na nyosha nyosha mkono ni kumuita yule ambaye nataka niongee naye angani, kwa sababu sio rahisi jamani. Nataka uanze na jina lako, timu yako inaitwa gani?
Kwa majina ni coach instructor Fred Serenge.
Coach wa Lugari Progressive Academy ambayo ni timu moja ambayo inacheza kuanzia kesho semifinali ya Chapa Dimba Regional Western Chapter.
Na mashindano yamekuwaje hadi kuingia katika fainali ya Magharibi?
Mashindano yamekuwa magumu, mashindano yamekuwa si rahisi, lakini tumejitahidi kufika penye tumefika, na sisi ni wazoefu. Tumekuwa katika ulingo, tulishinda kombe ya 2018, tukashinda kombe cha 2019, then corona ikaingia ndani. Sasa ndio tunapiga hatua nyingine ya edition ya tatu tangu Chapa Dimba ikuje Western, na tunatarajia kufanya vizuri. Safari imekuwa ni ngumu, safari imekuwa ni ndefu, na wakati tulikuwa tunaanza tulikuwa tumemaliza tu mashindano ya shule siku moja kabla tuanze Chapa Dimba rasmi, na ilitupata kama tumepata injuries nyingi sana. In fact, ni kwa neema ya Bwana tulishinda hiyo mechi ya kwanza ambayo ilikuwa Lwandeti, hapo Lwandeti Stadium.
Coach Fred, tutarajie nini katika fainali hii sasa Jumamosi na Jumapili?
Jumamosi kesho ninarai mashabiki wetu waje kwa wingi, watarajie tutatenda yale ambayo tumezoea kuyafanya. Ingawaje timu iko na injuries kiasi, but tutajitahidi tuone jinsi tunaweza jimudu ili tuone kama tunaweza ibuka tena kama washindi hii championship ya inaanza kuanzia kesho.
Timu yako ya Lugari ikoje?
Timu ya Lugari iko sawa, iko imara. Ni timu ambayo inaheshimika sana katika mkoa huu na ndio timu ya kipekee ambayo imeishinda taji la East Africa katika mashule, michuano za mashule. Ni timu ambayo imeshinda kikombe cha kitaifa katika michuano ya mashule. Ni wazoefu wa kushinda vikombe za regionals, ni wazoefu wa kushinda vikombe za county. Kwa sasa ni machampion wa county ya Kakamega County ambapo walishinda Butere Girls 1-0, na katika regionals Butere nao wakatushinda, tukasalimu amri tukakubali, ingawaje hiyo mechi ilitupata kama tuko na injuries nyingi, na tunasema maybe this was our chance, na chance yetu ndio hii, na hapa ndio penye tumefocus. Kule kwingine kulikuwa hakuna kitu, kitu kiko pande hii.
Na mashindano ya shule yamekuwaje? Mlifika wapi?
Mashindano ya shule tulifika regionals mwaka huu tulikuwa na very lean team. Bench yangu haikuwa nzuri kama kawaida vile mimi nimetengeneza timu, lakini nina uhakika ya kwamba kufikia mwaka ujao nitakuwa niko na kikosi kenye kitakuwa kimeimarika na ninalenga kufika mbali kufikia next year, sababu matarajio yetu ya mwaka huu kidogo yalikuwa na matatizo hapa na pale, changamoto za kule nyumbani. Kulikuwa na change over ya handing over ya principal. Principal aliyekuweko alikuwa ametoka. Saa hizi tumeletewa principal ambaye amekuja Marciana Cheti, na ninaweza sema she is very instrumental and very supportive, and I think she'll take back the team to where it belongs. I have a lot of confidence now.
Coach Fred, kandanda ya kinadada hapa nyumbani utaisemaje?
Kandanda ya hapa nyumbani naona inajaribu kupika. Mimi mwenyewe ni mwanzilishi wa kandanda ya kinadada na nimekuwa katika ulingo wa mpira wa kinadada kwa miaka 23 sasa, 23 years. I'm among the founder members ambao walianzisha, na ninafurahia nikiona ya kwamba timu zimeanza kuja juu. Kwa sasa tuko na Kakamega Starlets ambayo imeibuka, tuko na Vihiga Queens ambayo wako kwenye timu ya Premier ligi, anapiga ligi ya Premier. Tuko na Madira ambao pia wameingia, na tunashukuru. Naona hiyo yote inakuwa because hapo nyuma imekuwa kidogo watu walikuwa kama wameidharau, lakini naona ni kama mwelekeo ambao federation inachukua na FIFA. Nawashukuru sana sababu at least sasa there is more focus katika girls soccer than hapo nyuma. Na pia nashukuru Safaricom, wamekuwa mstari wa mbele, na katika mashirika yote nafikiri ni Safaricom peke yake ambao wanajitokeza kuja kusupport hizi mechi zote kati ya wasichana na wavulana bila kubagua ni wavulana bila kubagua ni wasichana. Na mimi napeana heko kubwa sana kwa Safaricom na warai zile kampuni zingine ambazo pia ziko na nia kama hii zizidi kuungana na kama Safaricom so that tuzidi kurealize ile potential ambayo tuko nayo kama nchi.
Na hasa upande wa kaunti, ndo manake ndo grassroots kabisa. Labda kaunti inatoa mchango gani kuhakikisha kwamba hapa ndani tunaona talanta zinapewa nafasi kubwa?
Anayezungumza ambaye ni mimi hapa, niko kwenye kamati ya county ya governor na ninakaa katika hiyo kamati na waziri Moffat, governor wangu akiwa Fernandes Barasa. Nimekuwa katika foundation ya Baraza, Nilisimamia michuano zake kabla hajakuwa governor na zilikuwa very successful, na naweza sema bila kusita ya kwamba Governor Barasa na serikali yake chini ya Waziri Moffat ambaye ni waziri wa michezo anasisitiza sana. Hata hivi tunapokaa, nimetoka kwenye mkutano ambao tunapanga Governors Cup ambayo inachukua wasichana na inachukua wavulana. Na ukumbuke ya kwamba katika magavana wote, huyu ndiye gavana anayechezesha mechi kati ya wasichana na wavulana. Magavana wengine wote wana focus na wanasiasa wengine wote wana focus katika wavulana peke yake. Kwa hivyo yeye nampa heko, nampa pongezi, azidi kushikilia hapo hapo. Na hii timu inayozungumzia Lugari Progressive ndio ilikuwa ya kwanza kushinda Fernandes Barasa Cup ya Foundation, ndio wamekuwa washindi wa Governors Cup. Mwaka jana Starlets wa Kakamega walishinda, mwaka huu ikianza, na tena tuko katika hayo mashindano mwaka huu tena tuone nani atakayeshinda.
Na kandanda inapendwa sana hasa hapa magharibi mwa Kenya.
Hapa nafikiri ukiwanyima wafuasi wa hapa ama wakaaji wa hapa kandanda utakuwa ni kama umewakosea sana, na ukiwaletea mpira heri wanyime kitu kingine, lakini usiwape chakula, uwape mpira. Mpira na wafuasi wa hapa Waluhya ambao wako hapa ambao ni wenyeji, mpira ndio the real thing kabisa.
Wallahi.
That is the in thing.
Najaribu kuangalia mashindano ya shule za upili yaliyotamatika hapa Bukhungu, uwanja ulikuwa unakula unatema.
Ni ukweli ya kwamba kama ungelipata timu ya Shanderema kama ingelikuwa vile ilivyokuwa, ama Kakamega High School ingekuwa katika hayo mashindano, ina ufuasi mkubwa. Musingu Shanderema ni mara yao ya kwanza, but unaweza ona ni watu wangapi ilivuta ikaleta katika hii stadium. Kufikia saa 12 asubuhi stadium ilikuwa imefurika. Ilikuwa imefurika full saa 12. So inakuonyesha kwamba there is a lot of interest, there is a lot of passion, there is a lot of resilience in terms of teams ambazo zina compete hapa. Mashindano yetu ya county katika huu mkoa, katika hii county ni kama nationals na inashinda nationals because zile timu ambazo zinafika katika finali ya kiwango cha county zinashinda zile timu ambazo zinakuja national kutoka county zingine.
Coach Fred, gavana wa sasa, naona uko kwenye kamati ya michezo. Fernandes, uwanja utamwambia afanye nini?
Mimi ombi langu kubwa kwa mheshimiwa gavana wangu ambaye ni Fernandes Barasa ni ajaribu asukume huu uwanja ukamilike kwa muda unaofaa because tunapoteza rasilimali. Pia tungekuwa kama sasa, kama saa hizi timu ya Homeboyz ingekuwa inacheza hapo kama home ground yao, but because kiwanja hakiruhusu, imebidi hiyo mechi ichezwe Nairobi na tumepoteza rasilimali, na pia watu wa nyumbani wamekosa kuona hiyo mechi hapa live, na ndio kitu ambacho watu wanataka sana, ndio maana zinapigania zishinde watu hiyo mechi ije kwao nyumbani. Ningelipenda atie bidii zaidi, hata kama ni kuenda kwa serikali kuu, tunaweza omba, na najua ya kwamba serikali kuu inaweza saidia kumaliza uwanja.
Hasa shirikisho la mpira miguu hapa Kenya FKF huwa linaweka juhudi kuhakikisha kwamba mashindani pia mnakumbukwa 100%.
Nataka kumshukuru mwenyekiti wa federation ambaye ni Nick Mwendwa. Nataka kushukuru mikakati ambayo wameweka. Kwa kusema ukweli, mimi ni mndani wa mpira na ninaweza sema katika wale watu wote ambao wamekuwa katika mpira katika uongozi, yeye amejaribu kuleta capacity building. Ametrain makocha wa kutosha. Naona hata jana juzi tumehitimu wale coach wa CAF A, kumekuwa na ile ya CAF B. Mimi mwenyewe ni mkufunzi wa katika Afrika, CAF C instructor ambaye nazungumza hapa, na haya yote tuna achieve sababu federation inatupatia huo fursa ya kuhakikisha kwamba kuna capacity building ya kutosha. Na kwa nini nasema namshukuru Mwendwa? Unajua hatuwezi enda mbali bila kuwa na wakufunzi wa kutosha ambao wanahitimu. It is only through that that we can be able to achieve the objective by having the competent coaches who can be able to handle the teams and be able to teach the content on what is currently globally across the world.
Na unakumbukaje ule mradi wa FIFA ambao uliletwa hapa Kakamega majuzi tu kwa kukusa yani kuhakikisha kwamba kandanda pia inapiga hatua kubwa katika skuli ikiwa ni shule za msingi?
Ilikuwa ni hatua nzuri kuleta huo mradi hapa na tunashukuru Federation na FIFA, but kidogo niliona kulikuwa na missing links hapo katikati. Wale wazoefu ambao wangekuwa wa kuguide kidogo tulilean kwa walimu ambao wengi ni wa kustaafu, wengi ni ambao hawako active.
So ni kama kidogo hapo tulipotea kiasi. Kama ingelipangwa vizuri, hiyo mipangilio ipangwe kutoka chini so that wale ambao wanakuja, hii mradi ingekuja kwa wale ambao wana deal na academies, wale watoto ambao wana deal na makocha ambao maybe hawako pale juu, hawako kwenye mashule, lakini wana deal na watoto kila siku. Because ukienda mitaani utapata kuna makocha ambao wanashinda na watoto. Hao makocha hawakupata fursa ya kuja hapa. Hao makocha hawatapata fursa ya kuingia katika hiyo mradi na huo mpangilio. But ni mpangilio mzuri because the baseline and the bottom line is our football must start at the primary level, ambayo ni nia nzuri na mpangilio mzuri.
Kila la heri coach wangu.
Asante.
Kabisa, huyo ni Coach Fred ambaye anafanya mambo mazito kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Timu yake ya Lugari iko katika hatua ya nusu fainali, mashindano haya yakiwa yamefika katika hatua muhimu ya kanda nzima magharibi, yanaanzia katika nusu fainali ya kwenda fainali, ndio mshindi apatikane upande wa kinadada na upande wa wavulana. Na mashindano haya mara nyingi hushirikisha wachezaji ambao umri wao uko ndani ya miaka 16 hadi 20, sio zaidi ya 20, tuseme ni chini ya miaka 20, katika kukuza mwanzo, kugundua na kukuza talanta hapa nchini Kenya, na yanakwenda katika maeneo yote ya kaunti 47 za Jamhuri ya Kenya. Kumbuka kwamba ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2023 na 24 utakuwa unaanza rasmi wikendi hii, wakati ambapo timu ya kutoka kule nyumbani Shabana FC baada ya kuwahi tiketi ya kushiriki ligi kuu kama mabingwa ligi ya NSL watakuwa wanakutana na waliomaliza katika nafasi ya pili. Hawa ni Murang'a Seal ambao kiukweli pia walijitahidi sana hadi kumaliza katika nafasi ya pili wakiwa chini ya mwalimu mkuu Vincent Nyaberi ambaye pia aliwahi kuhudumu kama kocha mkuu wa Shabana FC ambaye kwa sasa inatiwa makali na Sami Okoth, moja kati ya makocha ambao wako kwenye ubora wao mara hii. Aliwahi kuipandisha Vihiga United katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya kwa wakati mmoja, ikakuja tena ikasuasua, ikashuka na shiriki ligi daraja la pili maarufu kama NSL, na mara hii tena ameipa tiketi Shabana FC kwa mara ya kwanza baada ya miaka 17. Mechi yao ya kwanza kabisa ya msimu wa mwaka 2023 na 24 itakuwa inapigwa katika uwanja wa Homa Bay, uwanja ambao ni wa kaunti ya Homa Bay, mara hii unafahamika kama Raila Odinga Stadium. Ndio raha. Sasa nataka nikumegea ratiba ya siku ya Jumamosi, alafu tuone mashindano yatakuwa na kwenda kwendaje, yakiwa ni mashindano ya Safaricom Chapa Dimba. Siku ya Jumamosi upande wa mabinti, Chakol itakuwa inakipiga dhidi ya Brenda Girls. Brenda Girls wanatokea katika kaunti ya Bungoma, wakati hawa Chakol wanatoka katika kaunti ya Busia. Alafu Maroon Queens watakuwa nakipiga dhidi ya Lugari. Nimetoka kuongea na kusema na mwalimu mkuu wa timu ya Lugari huyu Fred, ambaye ameniibia siri kwamba mara hii anapania kuendea taji kwa vyovyote liwalo na liwe, yawayo na yawe. Maroon Queens wanatokea katika kaunti ya Vihiga, wakati hawa Lugari ndo watakuwa wako nyumbani, wanatokea katika kaunti hii ya Kakamega. Kwa hiyo wao watakuwa na ufuasi mkubwa kabisa wa ushabiki siku ya Jumamosi, hatua ya nusu fainali. Hatua ya nusu fainali upande wa wavulana itakuwa ni shughuli nzito, ambapo Compel Sportif kutoka Bungoma watakuwa na kipiga dhidi ya John Osogo ya kule Busia, alafu Ebwali kutoka kaunti ya Vihiga, na hii Ebwali ni timu ya shule ya upili ya Ebwali ya wavulana, iliwahi kutesa kwelikweli katika mashindano mbalimbali ya shule za upili, na mara hii wako katika fainali, wako katika nusu fainali hii ya kanda ya magharibi wakiwa na kipiga dhidi ya The Menace. The Menace wanatokea hapa katika kaunti ya Kakamega, na wao watakuwa wako nyumbani 100%. Pia watakuwa wanapata ufuasi na ushabiki mkubwa katika dimba hili la Safaricom Chapa Dimba. Yoshua Makori ndo na pepeta pepeta mikiki mikiki kutoka hapa uwanja wa Bukhungu ndani ya kaunti ya Kakamega. Na kwenda mapumziko, nikirejea nitakuwa nasema na mashabiki wawili watatu kwa heshima kubwa ya Safaricom Chapa Dimba. Kwa sasa wewe lako ni Uganda ulipo.
Ati Mande nika ola ola la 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 la.
Ndovu ni kuu.
Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu.
Basi weka mkono
You.
Ndovu Kuu hapa ndani ya Kwetu Mix Show.
It's your girl Javel.
This your boy Arrow Boy. Hey yo, hey yo, jina langu ni Savara from Sauti Sol and you're watching Kwetu Mix on NTV. Keep it locked, usibanduke.
Sir, where are you going? You can't come here.
Where's the girl who was driving?
They took her by ambulance.
Why didn't you tell me?
Because I didn't tell you. That's not important now. What's important is that Volodenko and Pululia are back together again.
Yes, and they both hate me.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
In every corner of Africa, leaders rise. From corporate pioneers to sports champions, innovative minds, and creative souls. You are the leaders of tomorrow, and we want to celebrate you. Are you a leader in your pack? Nominate yourself or someone you know for this year's Top 40 Under 40 and be part of the movement. Visit www.top40.bdafrica.com to submit your nomination.
Next on Daring Abroad.
German universities have an excellent reputation worldwide.
How Kenyan students can earn money while studying in Germany through Educare International's German Apprenticeship Program.
It's a game changer because I've never seen a product which you're being paid to study.
Also on the show, new market for Kenyan products in Canada as Daring Duo open a one-stop shop in Toronto.
Kuko na very good potential huku Canada for Kenyan commodities.
And on our back home segment,
The personal motor vehicle you were using, you are allowed to come back with it and you do not pay taxes on it.
tax waivers on imports for Kenyan returnees.
Ukinipigia simu nikose kushika, jua niko busy, nitakupigia baadaye. Mambo ya kupiga simu yangu hadi izime, wacha hiyo. Mambo ya kupiga simu yangu hadi ishe moto, wacha. Missed call moja imetosha. Missed call moja imetosha unless mahali huko unanyongwa. Unless mahali
To get miscalled as your Skiza tune, dial *811*926#.
Skiza na Nation.
What surgical care means basically is that those are conditions that require some form of surgery in its management, either for curing the disease or for palliation if the disease cannot be cured.
What exactly is the big issue that sometimes would lead to lack of enough personnel to deal with some of these cases that might need surgical care?
One main issue would be the cost.
Because if you even when you just look at the national budget and see how much resources are allocated in healthcare vis-a-vis education and other sectors, then you find that healthcare is given a road.
Another thing would be a lot of us work for the counties. So our counties need us because we are also few in the county. So also the county has to think about we need care for the patients. Also, we do need specialists as well.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Ni maandalizi ya chini kwa chini yanayoendelea katika uwanja wa Bukhungu, Estadio de Bukhungu ndani ya kaunti ya Kakamega, ukipenda Kakamega, kwa faida ya makala ya nne ya mashindano ya soka ya Safaricom Chapa Dimba ambayo kiukweli imeingia katika hatua muhimu ukanda magharibi mwa Kenya, ikiwa ni hatua muhimu ya nusu fainali kwenda katika fainali, ili angalau kuwe na mshindi ambaye atakuwa labda anakwenda katika mashindano ya kitaifa, ikiwa ni fainali kuu ambayo itafanyika tarehe 14 ikiwa ni mwezi wa Januari mwaka 2024 hapa uwanja Bukhungu. Ndio mikiki ilikwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi kwa faida ya Safaricom Chapa Dimba. Awali sasa nimekumegea ratiba ya mechi moja tu ya ligi kuu ya kandanda ya Kenya, usije ukanisuta ukasema huyu Joshua Makori anasema tu Shabana na Murang'a Seal, kwani hakuna timu zingine katika ligi kuu na ligi yenyewe ina timu 18. Itakuwa dhambi ambayo kusamehewa kwake kutakuwa ni nuks kweli. Wacha nikumegee ratiba ya siku ya Jumamosi. Itakuwa ni Kakamega Homeboyz walikuwa kutana na KCB, lakini kwa sababu ya majukumu ya taifa, kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF, watakuwa na paa kuelekea katika maeneo ya Libya kwa faida ya kukipiga dhidi ya Al Hilal Benghazi, mechi ya raundi ya pili ya kuwania kuingia hatua ya makundi kombe la mashirikisho ya kandanda barani Afrika CAF. Walipiga mtungi bin mtungi ndani ya uwanja wa taifa wa Nyayo wikendi iliyopita. Mara hii sasa wanakwenda kukipiga dhidi ya Al Hilal siku ya Jumapili. Alafu Bandari dhidi ya Tusker. Tusker ni mabingwa mara 12, walikuwa na saka saka taji lao la 13 msimu jana, ingawaje akambulia nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Gor Mahia ambao watakuwa nakipiga dhidi ya Sofapaka ndani ya uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, wakati Nzoia Sugar wakiwa wanajigamba nyumbani ndani ya uwanja wa Sudi dhidi ya klabu ya Ulinzi Stars. Bandari dhidi ya Tusker iko katika uwanja Mbaraki mjini Mombasa. Alafu Kariobangi Sharks dhidi ya maafande ya Kenya Polisi uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ingawaje si ule wa ndani, manake ndani ni Gor Mahia dhidi ya Sofapaka. Sasa ule wa pembeni Kasarani Annex itakuwa ni Kenya Polisi dhidi ya Kariobangi Sharks. Siku ya Jumapili itakuwa ni shughuli nzito, Posta Rangers kukipiga dhidi ya Bidco United katika uwanja wa Kasarani Main Stadium, kumaanisha ni uwanja wa ndani kabisa. Alafu AFC Leopards wanachui ambao pia wana ufuasi mkubwa wa kandanda hapa nyumbani dhidi ya Talanta FC ya Kekeni Kenyatta ndani ya uwanja wa taifa wa Nyayo, ni maskani yao AFC Leopards. Nairobi City Stars dhidi ya Muhoroni katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani wa pembeni kabisa Kasarani Annex. Alafu Nairobi City Stars dhidi ya Muhoroni Youth. Muhoroni Youth ndio ile ilikuwa inafahamika awali ama msimu jana na misimu ambayo imetamatika ya nyuma. Wazito FC mara hii wanafahamika kama Muhoroni Youth FC, watakuwa na kipiga dhidi ya Nairobi City Stars, Simba wa Nairobi katika uwanja wa Kasarani Annex. Shabana dhidi ya Murang'a Seal, Raila Odinga Stadium kule maeneo ya kaunti ya Homa Bay. Nataka sasa niweke gia ya kuingia tena ndani ya Safaricom Chapa Dimba kwa faida ya kusema na mashabiki wawili watatu wako hapa ndani ya uwanja wa Bukhungu, wamejiandaa tu kwa mapema kwa sababu wanataka mambo makubwa yafanyike weekend hii. Wanatamani sana angalau pia timu kutoka hapa Kakamega hasa ishinde, na wengine hawatamani kwamba labda iwe kutoka kaunti ya Vihiga, labda kaunti ya Bungoma na ukanda magharibi mara nyingi huu unajumuisha kaunti kadhaa. Trans Nzoia pia iko ndani. Nianze na huyu shabiki wa Arsenal. Ni dhahiri shahiri kwamba wewe ni shabiki wa Arsenal. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Sami Takwel, nikiwa mkaaji wa Kakamega, home ground kabisa.
Shabiki wa Arsenal? Kwa nini unaishabikia Arsenal?
Kwa sababu hii ni klabu ambayo imekuwa zile enzi, wakati nilikuwa mtoto nilikuwa napenda kuona wale wachezaji ambao ni wakongwe sana wakiichezea, na ile wakati ilikuwa ni timu kubwa zile enzi za kitambo.
Na mara hii mnaendea taji?
Mara hii tumejitahidi, hata ukiangalia signing ambazo tumepiga ni signing za ajabu sana. Kwa msimu mtatu uliopita hatujafanya signing kubwa kama hii, lakini mara hii tumejitahidi, tuko tayari na hii kikombe tunaenda nayo
Sema rais anakuja kupika mchele kabisa.
kabisa kabisa. Tukiangalia kijana yetu Rice pale midfield, kule nyumba tuko na Timber, alafu tukifunga vizuri pale mbele Kai Havertz, timu imekuwa sambamba kabisa.
Hapa nyumbani shabiki wa timu gani?
Hapa nyumbani mimi ni shabiki wa timu ya Homeboys kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia hii timu imejitahidi, imetoka kule chini, imetia bidii, ni timu ambayo imekomaa.
Kakamega Homeboyz. Kwa nini Kakamega Homeboyz
Kwa mfano kwa sasa hivi ukiangalia ni timu ambayo vijana wengi wamejitia jitahidi na wamejitahidi kabisa, na ukweli kabisa wanajipa.
wamepiga 0-0 dhidi ya Al Hilal Benghazi uwanja wa taifa wa Nyayo wikendi jana, kombe la mashirikisho. Mara hiyo wakiwa ugenini Libya.
Mara hiyo wakiwa ugenini Libya, wacha tutarajie mazuri yale, hiyo ndio naweza zungumza kama shabiki
Na msimu jana ulikuwa msimu wa ufanisi kweli kwa KK.
kabisa. Tukitabasamu vizuri sana, ilikuwa msimu wetu. Unajua wakati mwingine lazima ujitahidi, kuna ile wakati unapanda unashuka, Yote ni kwa chema Mwenyezi Mungu. Haya ndio naweza zungumza.
Mama Rahim, naweza kuendea taji kama KK?
Kama KK sisi ukiangalia, hata ukiangalia jinsi ambavyo tumejitahidi, michezo yote imekuwa hapa, ukiangalia michezo ya shule ilikuwa hapa mjini Kakamega. So tumejitia kitanzi, wanafunzi wameweza kutia bidii, tumeweza kufanya usajili pia, tuko tayari.
Kila la heri.
Inshallah.
Sema na mwingine mmoja, karibia ndugu yangu. Unaitwa nani?
Japo mnaitwa Njoroge John.
Njoroge, shabiki wa timu gani Kenya?
Kenya mimi na support Homeboys team ya huko.
Kwa nini Homeboys?
Homeboys ni kwa sababu ni timu ya nyumbani na vijana wetu wengi wako hapo. Unajua lazima msupport talent ya nyumbani.
Akina Mudavadi.
Kina Mudavadi. Alafu huyu wetu jina nimesahau kidogo, lakini kuna striker tuko naye. Uliona finali ambao walicheza alitufungia bao nyingine nzuri sana.
Naangalia kwenda kule Libya, mechi ya marudiano dhidi ya Al Hilali. Labda matarajio yako kama shabiki yakoje?
Natarajia kwamba tutaleta kitu nyumbani. Hata uliona wakati walituzwa, kuna fedha walipewa nzuri, wakakuja nyumbani kidogo sherehe. So pia sisi kama mashabiki wao tuliwatakia kila laheri wakifika huko. Tunaomba pia nao pia waweze kurudisha mkono.
Angalia Chapa Dimba na Safaricom inafanyika hapa kwenyu tena mara hii. Unatarajia mchezo wa aina gani wikendi hii?
Weekend hii tunatarajia kwamba muhimu mafans watakuwa wengi. Tumejaribu kuleta watu, tumeita wengine na tunatarajia kwamba uwanja utajaa na pia michezo zitakuwa za kukata na shoka, kwamba pia wachezaji wetu nao pia watajitahidi, na kwamba sisi mafans pia naye tuendelee kufurahi.
Unakumbukaje mashindano ya shule za upili?
Shule za upili, kwa shule za upili naweza sema kuna teams ambazo tulikuwa tumetarajia zifike huko, lakini kwa mfano kama Shanderema. Unajua nyumbani huku mafans wengi tulikuwa tunashabikia Shanderema na tulifurahi mahali walifika, wakafika regionals, wakamaliza, wakafika, wakaenda East Africa.
Wanafanya vizuri kule huye.
Wanafanya vizuri. Ni watoto wa nyumbani kwetu, wamekuzwa vizuri katika mashule zao ambao wako, na tulifurahi kwa so far mahali wamefika, tunasema ni tunaambia Mungu asante.
Shabiki wa timu gani kule Ulaya?
Ulaya mimi nashabikia Arsenal.
Kwa nini Arsenal?
Ni timu ambayo nimeipenda ni tangu nikuwe mtoto, na so far venye wana perform pia ni kuzuri, ni ingawaje tulipomaliza last season naye haikuwa, hatukutarajia, tulikuwa tunaendea taji, lakini this season bado tuko nayo, tunajikaza tu.
Mlikuwa mnaendea taji. Kila la heri.
Asante sana.
Kabisa. Niseme na mwingine wawili watatu. Kumbuka msimu uliopita Arsenal ilikalia usukani wa ligi kuu ya kandanda ya England kwa siku 248. Mwisho wa kwisha wakaachia Man City akakwenda nalo. Unaitwa nani?
Naitwa Steven Lijembe.
Stefano, shabiki wa timu gani hapa Kenya?
Hapa Kenya mimi shabiki wa FC Leopard.
Kwa nini Chui?
Okay, Chui nilipenda kutoka nikiwa mtoto, then pia like naionanga watu nimesoma nao high school. Wengi naona wako FC Leopard. So naona like ina support vijana wengi wadogo wenye najua.
Kalia mwisho Chui kulinyakua taji la ligi kuu kwa mara yao ya 12 katika historia. Ni zaidi ya miaka 20 imepita, mwaka 1998. Msimu unaanza wikendi hii. Labda matarajio yako msimu huu?
Mimi naona msimu huu utakuwa fiti juu nimeona like wamejaribu kusaini ma players wazuri hiyo ambao bado ni wachanga na ambao naona wanaweza tusaidia pia sisi kama FC Leopard na turudi kama hapo zamani kama Ingwe.
Walhai mnaweza kurudi?
Tunaweza rudi.
Angalia sasa mko chini ya mwalimu Tom Juma.
Sasa ndio tuko na mwalimu wa nyumbani na huwa wanasema kabisa like nyumbani ni nyumbani. Yeah.
Na huku magharibi mwa Kenya, Kakamega pia inapendwa kweli.
Yeah, obvious Kakamega ni home of champion. Yeah, Kakamega ni home of champion. Hata ukifuatilia hizi mpira vizuri za shule za kandanda unapata timu zina perform vizuri za shule za kutoka Kakamega. Ukiangalia hata wanaraga wenye wameenda huko Koyonzo na Vihiga. Hizo game za East Africa hao ndio wako finali. Ukiangalia wenye walienda mpira, ukiangalia Shanderema na St Anthony wanatoka huku magharibi kwetu.
Na Kakamega High ilikuja kasuasua kweli, sioni sana katika mashindano baina ya shule za upili.
Okay, mimi naweza sema like hii changamoto imetokea wakati ulipata like kubadilisha ma principal. Na like unapata kuna wale walimu wanaenzi michezo na masomo, maana unaweza consider zote mbili, michezo na masomo. Na unapata principal mwingine anakuja anataka masomo peke yake. Na unapata sometimes unapata hao wachezaji hata mimi nimekuwa high school nimeona kuna wale wapendi kusoma sana.
Sasa wakipata wanafuatiliwa kusoma, inabidi wametoroka. Sasa unapata hizo ndio changamoto inakuja. Sasa unapata mwalimu amekuja, principal anataka watu wasome kabisa, lakini sasa wengine wanaona like wanafinywa mahali pengine, sasa inabidi wametoroka. Sasa hiyo ni changamoto ambayo imetuletea sisi kama unapata Kakamega High School ijionekane pahali popote. Na hao ndio machampion, kaangalia raga hizi miaka za hapa nyuma, mpira, basketball imekuwa Kakamega High School.
Nini hasa kinawapa nyinyi mashabiki huu msukumo na moyo wa kujaza uwanja?
Like sasa tunawapatia wale wachezaji wetu motisha, yani like tuko na nyinyi. So like hata ukiwa kwa kiwanja pale unajua niko na kama mimi nacheza hapa, babangu ananicheza hapa, sasa inipe motisha tuzidi kuenda mbele.
Chapa Dimba ndo hili hapa tena, mara hii kanda ya magharibi, fainali wikendi hii. Unatarajia kandanda aina gani?
Natarajia kandanda safi 'cause Kakamega hapa sisi ni watu tunapenda soka na tunapenda pia kusupport watoto wetu hapa, like ndio wazidi kwenda mbali, tukue in the coming future, tukue na generation fit, tukue na vijana wetu wanatoka Kakamega like wanachezea timu za Ulaya huko nini, so that pia wakirudi nyumbani wanasaidia vijana wengine pia wazidi kuinuka hapo hivyo.
Kila la heri.
Shukrani.
Hawa ni mashabiki wawili watatu najaribu kusema nao hapa katika uwanja wa Bukhungu, ikiwa ni mikiki mikiki. Wako pia mabinti, niseme nao angalau kuweka ile mizani na kwenda sambamba kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Lorin Were.
Shabiki wa timu gani?
Kwa sasa nashabikia timu ya nyumbani home, Lugari Progressive. Hiyo ndio timu ya nyumbani ya wanadada, hiyo ndio tunashabikia kwa sasa. In general, kidogo huwa nashabikia timu ya mtu niko naye.
Suitaje tu. Inaitwa jina gani?
Hey, hey. Kwa sasa Liverpool, lakini usiniulize maswali mengi.
Iko sawa, Liverpool iko sawa kabisa. Hata mimi nilikwenda kwa mkopo, sijarejea nyumbani. Nyumbani sitaki kusema ni wapi. Na unaonaje Liverpool huu msimu?
Mimi niko tu hapo kupeana motisha, napeana tu motisha. Hey. Lakini ndio nimeanza kujifunza mambo ya mpira juzi juzi. Sasa mimi si ule shabiki shabiki, lakini ndio naanza kujibaiba kidogo.
Na Lugari unaionaje katika mashindano ya Safaricom kesho?
Naona ni kama watatuinua juu. Watatuinua juu kama home team, na tunawakaribisha wote watu wa Kakamega wakuja watusaidie kushabikia timu yetu. Unajua ukiwa uwanjani ukiona watu wanashabikia ndio unapata motisha. Sasa tunakaribisha mafans wote, hata wa hizo timu zingine za Western, kuna Bungoma, Vihiga, Busia, wote wanakaribishwa Bukhungu Stadium.
Kila la heri.
Asante.
Hata mengine hapa najaribu kusema na hao mashabiki angalau ndo saa iende. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fidel Castro Ngongo ya Songa.
Fidel. Jina zuri kweli.
Ndio.
Sasa unaonaje hii Safaricom Chapa Dimba?
Ni kitu poa, inasaidia vijana kutokuwa idle. Wawezi patikana kwa vitu kama ugondi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa FC Leopards na Homeboys. Internationally sina timu yenye na support.
Nafurahi kweli kusikia kwamba una ushabiki wa timu za nyumbani na hilo linafurahisha kweli kweli. Kwa nini Chui?
Chui, kwa sababu wanaona classmate wangu, ma classmates kama nini Eric Mbithi, Tediane Salaba na Tongaje Sydney OGM. Nikiona msemo tulikuwa nasoma naye nasikia tu vizuri.
Na hasa unaonaje katika kaunti yenyewe ya Kakamega inajitolea katika kukuza talanta?
Ndio tumekuwa hadi na one of the best teams kwa national games zenye zimekuwa hapa Kakamega.
Na angalia haya mashindano ya shule za upili yalifanyika hapa. Ana mashabiki mlijaa kweli.
Tulijaa Kakamega kuna upendo wa mpira, kwa mchezo wa mpira.
Nini hasa kinawapa huu msukumo?
Tuko na team kama Homeboys, hawezi kuwa na support team yenye ina losing tu kila time.
Kila la heri kabisa. Niseme na mwingine dada hapa angalau pia anibie siri anashabikia timu gani? Unaitwa nani?
Diana Kaunda.
Diana, shabiki wa timu gani?
Regional ama
Tuanzie hapo.
Homeboys.
Kwa nini Homeboys?
Napenda vijana vile wamejituma. Mnao wakabeba Mozzart Cup, vijana wako sawa.
Unaona wamekwenda Libya, labda wanaweza kugeuza ile 0-0 ikakuwa matokeo ya kupiga hatua.
Ndio. Kulingana na venye wamekuwa wakicheza watabadilisha.
Angalia wao kushinda msimu jana kombe la Mozzart la FKF, na mwanzo walitoa Gor Mahia hapa mabingwa tetezi 1-0. Msimu jana unawazungumziaje?
Vijana wako sawa. Walitoa Gor Mahia, wakapiga Tusker, wakapiga FC. Vijana wako sawa.
Toto ni mtu aina gani?
Toto ni mtu muungwana, anakuza talanta hapa Western. Hapa Western ako na biashara, anapea vijana kazi.
Kule majuu unashabikia timu gani?
Chelsea.
Kwa nini Chelsea?
Chelsea tumekuwa sawa kulingana na zile season zimepita, lakini last season ndo kidogo hakukuwa sawa.
Sasa inaona mko chini ya Mauricio Pochettino, labda mnaweza kuendea kombe mara hii?
Ndio, tunaweza kuendea kombe kulingana na wachezaji wameletwa.
Na Chelsea leo usiku Ijumaa mko na Luton.
Ndio, tumejipanga venye inafaa.
Na hasa kijumla katika timu za mabinti mara nyingi kutoka hapa magharibi, angalia Vihiga Queens, mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya wanawake, wako kule Uganda wanafanya vizuri katika kombe la CECAFA. Hasa upande wa mabinti huku magharibi mwa Kenya utazungumziaje?
Upande wa magharibi hatuko sawa sana kisoka, lakini Vihiga Queens ndio wako juu kwa sasa.
Labda siku moja mtakuwa na timu pia kutoka hapa Kakamega.
Ya wasichana ndio lazima juu wale mabinti wa Vihiga Queens wanatupea motisha ya wasichana kuwa na kandanda, hiyo timu ya kandanda.
Nini hasa kinakupa msukumo wa kuwa shabiki?
Napenda generally, mimi napenda mpira, napenda soka sana. Ndio maana hata kiongozi wetu Cleophas Malala anapenda soka, anakuza hizo talanta na tunafurahia sana. Hata huu mwezi registration bado inaendelea. Tunamshukuru sana kwa hiyo nafasi anatolea vijana.
Weekend hii kesho na kesho kutwa Safaricom Chapa Dimba, bado unashabikia
Ndio,
timu gani?
kuna Lugari. Ndio,
Nasema wanaweza kubeba taji.
wanaweza kubeba taji.
Kila laheri.
Asante sana.
Huyu amekuwa ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wanapenda sana kabumbu, na amesema yuko nyuma ya Lugari ambayo itakuwa ndo inawakilisha kaunti hii ya Kakamega katika hatua ya nusu fainali upande wa mabinti. Na awali nimesema na kochi wao akasema kwamba labda wamekujia taji mara hii, na haya mashindano ya Safaricom Chapa Dimba kiukweli yanasaidia katika heka heka ya kuinua kabumbu hapa Kenya, na yanafanya kazi nzuri kabisa kwa ushirikiano mkubwa na shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF. Ndugu yangu umekimbia kweli, usipitwe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Omwita, yule shabiki ambaye anajichoranga marangi.
Samia, unakaa tofauti kweli kama una rangi.
Ndio hivyo huwa nakaa hivyo sasa niko raia.
Safaricom Chapa Dimba, unaonaje fainali ya hapa magharibi?
Safaricom Chapa Dimba, mwanzo nitaweza kuwashukuru sana kwa tuletea shughuli hii hapa hivi Kakamega. Tunashukuru kabisa. Najua hii itakuwa kubwa kuliko ile season ilikuwa ya mwisho ile. Hii itakuwa kubwa zaidi kabisa. Na naweza kuambia mafans ya kwamba ukuja wajaze stadi. Kwa sababu Chapa Dimba inafanya shughuli safi na inasaidia sana vijana. Talanta za vijana, wanainua talanta za vijana kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu ya Kakamega Homeboys.
Kakamega Homeboys wamekwenda Libya, wanaweza kuandika matokeo ya kufurahisha na wakasonga mbele katika kombe la mashirikisho?
Sasa kwa sababu tuko na chance bado, tukienda kule kwao alafu tujitume, tupige mtu mmoja ama tutoke tupige mtu mmoja ama tutoke draw ya 1-1, hapo tuko na matumaini ya kuendelea mbele.
Coach Patrick Odhiambo, coach wa aina gani?
Coach huyo coach ni mzuri, anajituma, shughuli zake safi. Tuko na imani naye kabisa. Yeah. Tunajua anaweza kufanya shughuli safi, tukienda huko kwa sababu ndio season imeanza. Na sisi kama timu Kakamega Homeboys, timu ya Ilhal ilikuwa mwanzo tujaicheza nao, ndio ilikuwa siku ya kwanza kucheza nao. Na tukienda huko tunaenda kucheza mchuano wa pili kwao na tunaenda kwao na tutatumia advantage kwa kuwapiga huko kwao. Na niko na imani tutashinda.
Mbona huja kwenda kama shabiki?
Ni shughuli za hapa pale, visa pale imeleta shida kidogo, ndio maana niko hivyo sasa hapa tu nyumbani.
Mungu ajalie.
Yeah.
Siku moja utakwenda.
Siku ingine pia.
Asante sana Sami. Huyo ni mshabiki wa KK Homeboys Sami, ambaye mara nyingi ukimkuta ndani ya uwanja akienda na kusafiri na timu yake ya KK Homeboys huwa amepaka rangi hapa na pale, na nikumbusha mbali sana kwa hayati Isaac Juma ambaye pia alikuwa ni shabiki shakiki wa Kenya na klabu ya AFC Leopards. Mola azidi kuiweka roho yake mahali pema penye wema. Imekuwa ni Mikiki Mikiki live kutoka uwanja Bukhungu ndani ya kaunti ya Kakamega. Yosho Makori nimeipepeta pepeta akipiga picha Morin, imekwenda sambamba kabisa. Mimi nawe tena kutiana kwenye mboni ni Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.